Niseme maneno machache sana kama taarifa tu. Tumekuwa tukijitahidi kila kukicha kutafuta njia bora na njia fupi ili ndugu zetu wanaoishi na changamoto ya VVU waweze kupata taafifu. Tumejaribu kwa watu 94. Watu wa Dar es Salaam wametupa ushirikiano wa kutosha. Baadhi watu wa mikoani ushirikiano wao haukuwa mzuri zaidi, lakini changamoto zinawakabili ndugu zetu wa mikoani ni vipimo. Kwa hiyo nimeona tujitahidi tutafute vipimo takriban 50 tuweze kuwatumia. Kwa hiyo yule mwenye changamoto ya vipimo anaweza akawasiliana na mimi tukashauriana, angalau akachangia kiasi kinachotakiwa ili atumiwe vipimo ili aweze kujua afya yake ikoje na mafanikio ameyapata kiasi gani. Hiyo ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili, kuna rafiki yangu mmoja yuko Dodoma ananiambia, T.R.Msigwa, tunatakiwa tupime kwenye vipimo vyote. Sasa hivi HIV kwa vipimo ninavyoviona mimi au ninavyovijua mimi takriban viko 9. Acha hiyo PCR. Pamoja na PCR ni vipimo 10. Sasa utachagua unapenda kipimo kipi. We mwenyewe fanya uchunguzi wako wa kina, kile unachokiamini basi pima hicho ili uone hali yako inakwendaje. Lakini ushauri wangu utabaki pale pale tu, ni vizuri ukatizama kipimo kizuri zaidi, ukatumia kipimo hicho, ukaondokana na hofu, ukaendelea na maisha yako. Ninaamini tumefanya kazi nzuri sana na yenye tija kubwa sana, na 4A9 na 4A5 imekuwa ni moja ya suluhisho pana. Changamoto inawakabili watu ni uchumi, sio rafiki. Wakati mwingine mtu anakuwa na mawazo tofauti tofauti, lakini mimi sibadilishi kauli yangu kuwa nimeweza kwa asilimia zaidi ya 100 kwa sasa kutokana na takwimu. Hata hii research fupi ambayo nimeifanya ili kuona kuwa na silaha mbadala zaidi ya 4A5, bado asilimia, kwa mfano watu 24 wa Dar es Salaam ni watu wachache sana ambao ni wawili, kipimo kimekuwa wiki, lakini mmoja alipata, tulimbadilishia badala ya kuendelea na 4A5 tukampa 4 aina nyingine, ule mstari ukawa umerejea, lakini mumewe mstari wake ukawa uko bado uko pale pale. Kwa hiyo kwangu mimi rekodi niliyokuwa nayo kwa watu 24 ni watu wawili, watu wengine mapinduzi ya damu, yani mabadiliko ya damu, lakini kila ukipima unakuta iko wiki. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao bado hawajaniletea majibu waniletee, lakini msimamo utakuwa aina mbili tu, 4A9 na kirutubisho ambao ni 4A5. Kwa hiyo nitatafakari, Mungu akipenda, mwisho wa mwaka ni namna gani tufikie kwenye hatua moja tu. Mtu akimaliza dozi moja awe amefanikiwa, akienda sana ni dozi ya pili anakunywa mara moja huku akiangalia afya yake. Lakini kutokana na mafanikio tunayoyaona, si lazima kutafuta aina nyingine ya dawa. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya machache, lakini vile vile niombe kama kuna mtu ambaye yupo katika mkoa au katika nchi za nje ya nchi, kama tulimhudumia hakufanikiwa, tafadhali sana anitumie ujumbe huo, tuone namna gani tunaweza tukashirikiana naye akapata mafanikio. Yule ambaye nafsi yake inakuwa ina sita na anaona hawezi kufanikiwa, huyu hatuna habari naye, hatuwezi kuona ni kwa sababu gani tunaweza kufanya hivyo. Lakini njia ni mbili tu, njia ni mbili kwa Tanzania. Najua nasikia kuna Arusha, si kuna wapi, kuna sehemu nyingi humu Dar es Salaam, lakini nimejaribu kufanya research ya kutosha au uchunguzi wa kutosha, bado tuna hali nzuri sana. Kikubwa ni kuamua kuisambaza kwa kasi na kutoa taarifa kwa kasi, lakini kila kukicha tunaona mabadiliko na mafanikio makubwa kiafya, lakini vile vile kivipimo. Kwa hiyo ni washukuru sana wagonjwa ambao wameamua kufuatana nami na kushauriana nami Juu ya swala hilo, lakini nimpongeze mtu mmoja ambaye tumemwomba tupe ushirikiano, amesema ataangalia. Mungu akimjalia, akituangalia vizuri, tunajaribu kuona wale watu ambao kipato chao sio rafiki tunawezaje kuwasaidia ili mambo yao yaende mazuri sana. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo tu, yule ambaye hajapata kipimo tuwasiliane, tuone tunamsaidiaje. Yule ambaye hajatupa taarifa tunamwomba atupe taarifa. Mimi sibadilishi kauli yangu, nimefanya uchunguzi wa kutosha kwenye vipimo vingi sana, hata hivi vipimo ambavyo siviamini, na siviamini kwa sababu hiyo tu, maji yana tarehe yake, hichi na tarehe yake, kila kitu. Lakini hivi vipimo hivyo hivyo kuna vingine unapata vizuri zaidi, kila kitu kiko pamoja. Kipimo cha namna hiyo mimi nakubali kupima na majibu kwa kweli yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo yangu yalikuwa ni hayo, kutaka ushirikiano, lakini vile vile kama kuna mtu anadhani au kweli hajafanikiwa, mimi namtafuta, kwa sababu hata hapa nilipofika ni kwa sababu ya challenge ya na watu, mbona Msigwa mimi nimechelewa kupona, Msigwa hivi. Kwa hiyo naumiza kichwa na tafakari nini cha kufanya ili nifikie mafanikio. Mimi nampenda mtu sana ambaye hajafanikiwa kwa sababu atanipa changamoto ya kufikia hapo tulipo. Lakini kila siku tunajaribu kufikiri matumizi ya dawa yawe hafifu, yani yawe kiwango cha chini, yani mtu asile dawa kwa muda mrefu sana. Inaweza ikatokea mmoja wawili, lakini akinipa taarifa tunapambana. Lakini la mwisho, sisi hatusaidiwi na serikali wala wafadhili tukutusaidia, hapana, ni mgonjwa mwenyewe, na gharama za matibabu zimekwenda juu sana. Hata kwa wenzetu huko mahospitali tunasikia watu wanapiga kelele sana kutokana na gharama za matibabu. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini nikuombe sana nipe taarifa ili tuone nini tunafanya. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.